Walimu kwa kweli tuwaomba kupitia mkoa, na haya ni maagizo ya mkoa. Hapa leo wenzetu wametusaidia watazindua ajenda hii na RIO upo. Unapopita kukagua maendeleo ya shule zako kwenye wilaya, pita kukagua utekelezaji wa mpango huu wa mazingira, hasa kutumia njia hii ya Kisiki Hai, iwe ni mojawapo ya kipengele cha kukagua. Iwe ni mojawapo ya kipengele cha kukagua. Ili basi hata wenzetu hawa waliotoka mbali, umesikia hapa wakina Joseph wanaongea Kiswahili, siku moja waone effort na nguvu zao zilizotumia huko kwao kutuletea hii habari, basi tulipokea kwa furaha kubwa. Ili siku nyingine basi akija, baada ya kufanyia Morena, tunakwenda kufanyia kule ambako vitu vinaonekana kwa vitendo. Alitumia mwalimu mfano mmoja kwamba kuona ni kuelewa au na kutenda si kufanya nini. Lakini tukushukuru sana mwalimu. Kwa hiyo niwaombe na kama nilivyotoa maelekezo, na haya ndio maelekezo ya mkuu wa mkoa, na haya ndio maelekezo yetu ndani ya mkoa. Kipaumbele cha kwanza pamoja na mambo mengine ni kutunza mazingira. Kwa raia pamoja, ili uweze kuwa raia mzuri ndani ya mkoa wa Dodoma. Na bahati mbaya leo tunazindua na wewe ukiwa hapa. Manake wewe pia ndio mbeba maono leo. Sasa ukifika kule, na mimi nikipita nikikuta sehemu umepita kwenye shule, umesaini RIO, halafu nakwenda kuuliza alikagua visiki hai viko wapi, sivioni, naanza na wewe. Naanza na yeye. Lakini pia maafisa elimu wako hapa wa wilaya. Tukipita kule kukagua, mimi nakuwa napita tu kwenye hivi ka comment nini kuhusiana na Kisiki Hai hapa shuleni. Nilikuta umecomment tu maandalio, umecomment tu siku nasema huyu kumbe si mwenzetu. Sasa kama si mwenzetu, manake wewe unastahili kuwa nje ya hapa ambako tuko sisi wenzako kwenye boti hili la mazingira. Mabilioni haya ambayo unayasikia yanapotea, yanatumika kwenye kurudisha hiyo ozone layer ambayo tunaambiwa inaanza kuharibika. Tukiweza kutumia njia hizi rahisi ambazo hazina gharama kubwa, kwa kweli zitatusaidia kupunguza hilo joto ukaa, lakini pia na kuweka ozone layer yetu hasa kwenye eneo letu la Tanzania, hasa kwenye mkoa wetu wa Dodoma ambapo ndio makao makuu ya nchi yetu.
Tulipokuwa tunaanza mradi huu wa Kisiki Hai miaka mitatu minne iliyopita, moja ya malengo ilikuwa ni kufikia taasisi ambazo zipo vijijini, na moja ya taasisi zile zilikuwa ni shule, na hizi ni miongoni mwa shule zilizochukua au zilizoadapt njia ya Kisiki Hai mapema, na kwenye shule zao wana miti ya kutosha, shule zote ambazo wako hapa. Na kuna zaidi ya shule 35 kutoka mikoa mitatu, Dodoma, Singida na Arusha. Dodoma tu wilaya zote, Singida wilaya ya Manyoni na Ikungi, pamoja na wilaya ya Monduli kule Arusha.